Masagara, Masagara bwana, ishakaa mbaya bwana.
Imekaa mbaya.
Tena.
Umeona walikuwa mpaka na referee. Tumecheza watu sita. Hata wewe umeona red card jameni. Hiyo kichwa amevuta wapi? Hiyo kichwa mtu anakuwa na kichwa leo kwa nini? Hii ni football. Bwana watu wakule, watu wakule. Mtu anaanguka ati ameshikwa kichwa. But ni sawa. Umeona venye tumejituma? Ilikuwa akili ilikuwa tu hii comeback. Comeback nilifaa ijae. But wako na bahati sana. Lakini dhambi yote ya Leeds ni Chelsea wanalipia. Sasa hiyo shida yao ni Chelsea wanalipia hapo kwa Old Trafford. Ni Chelsea wanalipia hii dhambi yote. Sisi tuliwaambia watulie. Watu support leo to win. Tusipo win mwenye tumekosa kuwin leo. Ni Chelsea wanalokula nne. Hii ni shida yao sasa. Lakini referee jameni, hiyo ni mambo gani? Wanabeba Leeds mpaka dakika ya mwisho jameni. Ni sawa. Ni sawa Leeds waende relegation ni sawa basi. Acha tuwasaidie. But next game ati nasikia ni Chelsea. Ai ai ai, hapo hapo watoroke tu mbio. Sasa inakaa mbaya.
Imagine waiting for 3 months for your team to play. Alafu wanacheza ni kama hawajaiona ball. Huh? Unajua timu zingine ziko na excuse ya tumechoka, tumecheza UEFA, wengine tumecheza FA, tumechoka. Yaani Man U 3 months hawajacheza and they still can't win a game of football. Ai, what a team. Yaani Leeds wanapiga Man U kuua nyumbani. Wanapiga kuua nyumbani. Leeds United. Huh? United yenye ilikuwa Old Trafford ni moja na ni Leeds United. Yaani unangoja miezi 3 timu yako icheze. Alafu wakipatiwa ball wanacheza ni kama hawajaiona. Na wamepumzika miezi 3. Man U wanafanyanga nini kwa hiyo training yao? Huh? Saa ingine naona tofauti ya Man U na Arsenal ni jazi peke yake. Tofauti ya Man U na Arsenal actually ni jezi. Ni jezi by the way. Juu hizi ni nini wanachezanga? What are these? Eh? Man U ni timu ndogo unakumbushwa daily. Team ni world champions forever. Wewe. Hey. Hey.
Yaani bwana, watu wamesherekea Eid ikaisha kama Manchester haichezi, Yesu akakufa akafufuka kama Manchester haichezi, watu wakienda moon wakarudi kama Manchester haichezi, alafu wanapigwa na Leeds. Alafu Leeds inakanyaga shingo. Bwana ni mbaya bwana. Bwana watu wamepigwa pale Old Trafford. Na bwana vile mlipost lineup, pia mtuwekee results. Pia mtuwekee results kwa status. Watu wa Manchester wanakuanga mdomo tu. Watu wa Manchester ni mdomo na kazi ya Arsenal timu waka. Tuliwaambia bwana, Arsenal ndio timu. Na watu wa Manchester hii kierere, msiende na UEFA. Musiende na hii kelele UEFA itakuwa mbaya, itakuwa mbaya. Yaani hamchezi bwana, mnapigwa hivyo. Hamchezi 24 days. Carrick ball gani? Carrick ball hamja train, hamja train. Bwana Chelsea kanyaga shingo ya mtu next. Chelsea kanyaga shingo ya mtu.
I waited 24 days to lose! 24 days! A whole month of no football! Give me another 60 days. Give me another 100 days of no Manchester United because it's better than nothing. How are you telling me we had 24 days without football and we still lose on our return at Old Trafford? Leeds United haven't beaten Manchester United at Old Trafford since 1890 something. They've broken that record at Old Trafford today. I can't even celebrate a Bruno Captain Magnifico Fernandes assist. He's on 17 Premier League assists. And I can't even celebrate anything. He's going to break the assist record and we can't even celebrate. Honestly, I feel so sorry for Casemiro. How are you telling me Uncle Casemiro was our second best player alongside Bruno Fernandes? Bruno Fernandes, Casemiro, Cunha, they were the only three that gave it their best. Mazraoui, I swear to you, the football's left you. I don't know what this man has become. Leny Yoro as well. What have they become? Lisandro Martinez, why are you grabbing another man's hair? Why are you grabbing another man's hair? You have enough hair. Why are you grabbing another man's hair? I don't care. Manchester United were the better team with 10 men. But we lost. We had 24 days to train for this game and we lost. If you want to watch football at the best price, hit up Elite Seats right now. You can watch any league game, Champions League game, and even World Cup. They have all the tickets in the world, and to place your order, you just need to message that number on WhatsApp. Follow their Insta as well, elite__seats. Best and safest place to buy your tickets.
Yaani mimi nashangaa na football fans. Time nimewin sitafutwi. Time nimepigwa tu na nimeluzu moja, angalia goals. Angalia tu. Ni red, kila mahali ni red. Jameni, ni Manchester imepigwa, hata wanadhani ni Man City wamepigwa. Ni Manchester United. Si anataka ligi jameni. Ligi mpigane na Man City huko. Hiyo ndio reka yako sahihi kwa hiyo ligi sahihi. Sisi top 4 ndio aim yetu. Bwana mtu wache bwana. Ai, jameni, kulose tu moja. Na hata mnajua vizuri Chelsea wakuwe tayari. Juu Carrick aluzingi mara mbili. Hata nyinyi mnajua. Akilose moja ana win mpaka mnasahau kama tunapigangwa. Next ni Chelsea.
Wajipanga sasa hizo simu zenye mnanipigia mazee. Ingia kwa bio mazee kule fit sasa mambo mingi. Ingia kwa bio yangu, finya hiyo link, tupatane WhatsApp. Kula fit hizo simu zitakusaidia, zitakuletea unga kwa meza. Mimi hata mtu apigwe aje sijai piga mtu ati halo. Eh, umepigwa, umepigwa. Mimi nasherehekea kwangu kivyangu kwangu. Nasherehekea nafanya video zangu, wewe unanipigia. Ah.
Bana, kama hii kikosi ndio mnatuma Stamford, tafuteni ingine. Kama hii kikosi ya Man U hii ya Carrick ndio mnatuma Stamford, tafuteni timu nyingine ya kutuma Stamford. Because hawa hawatatoboa hawa. Hawa hawatatoboa hawa. Ati yo tulikuwa na red card. Hizo bao zimewekwa mkiwa 11. Mambo ya red card hatujui. Hii team kama ndio mnatuma Stamford, tafadhali abort the mission. Abort the mission, mtafute squad ya kutuma Stamford Bridge. Hatutaki matimu nyonge nyonge hapo darajani. What is this? Hii ni Man U gani hii wanataka kutupea hii? Ati yo tulikuwa na red card. Red card ilitoka bao ziliwekwa mkiwa 11. Wote. Okafor ameua kama mko 11. Ai, hawa wasikuje Stamford hawa. Hawa wasikuje Stamford Bridge, wakae tu mahali wako. Bana, timu ni moja na timu ni Chelsea. Na sisi kupigwa na Man U ndani ya Stamford Bridge. Ai bwana, labda ngeta bwana. Bwana, labda ngeta.
Masakara, asubuhi sasa unajua mko na game kweli?
Game gani?
Si game ya Leeds na United.
Sasa hiyo ni game ya kusema jamani surely. Game team imekaa 23 days bila kucheza game. Tuko na kutu ya mabao. Cunha anataka kudance hivi. Mbeumo anataka kufanya style yake. Alafu Bruno Fernandes. Alafu nataka sasa Manchester ipigwe sasa surely. Uko na akili jamani kwa cameraman. Manchester sasa hii inaenda kuwa mtu mapema. Hata Chelsea wanajua wako next. Kile timu yenye wako next. Wanajua vizuri. Manchester inaenda kuwamaliza nguvu. Manchester inamaliza nguvu zote.
Na hii chupa ni ya nini sasa hii?
Ah, hii nimetoka kwa kampuni ya Arsenal. Bottling Company. Manchester United. Najua inafurahisha Arsenal. Lakini sisi tulisema adui ni moja. Adui ni hii Arsenal inajifuta inafurahisha. Ati watu wamejaa ati Manchester imepigwa na Leeds. Bwana, sisi tuko sawa. Sisi tunataka tu top 4 peke yake. Wewe bado ligi kama kawaida, watu wasikie raha, hata nini ufanye nini. Namba 2 ni yao, lakini sawa. Watu wangu msiboeke. Manchester bado timu bora. Kama umeona nimefurahi, hata nipigwe kwetu. Bwana, mimi niko na raha bwana. Hii timu yangu naipenda na nilichagua nikiwa sober. Watu wangu wazi upande kwa bao, maana kuna ligi nyingine ya football, watu waingie haraka haraka, watu wajae hapo. Msikuwe na stress. Top 3 tuko hapo ndani. Sasa tunatoa wapi? Tupatane WhatsApp bwana. Ah. Bwana, umeona hiyo kichwa Casemiro? Mimi hata nikipigwa bwana, mimi napenda timu yangu, lazima nipende mabao zetu bwana. Kichwa kama mkuki, hata hiyo ya pili imekataa, hata za tatu zimekataa, but ni sawa, imekataa, lakini next next. Sasa kuongea sana, sisi bado tuko namba 3, hakuna mwenye anatoka kwa namba yetu. Akili yetu ni kucheza Champions League peke yake. Hiyo ndio ilikuwa haja. Wajackoyah akibottle ligi kila mtu ako sawa. Wajackoyah hata kutoka akuka huko, akuwe namba 2. Sisi tuko fiti. Akili ni ya kucheza Champions League ndio namba 3. Sasa unatoa wapi mtu wa Manchester United? Enda ulale. Enda ulale huko namba 6 ama Chelsea, huko namba 7 unatafuta huko chini. Huko top 3. Wakitoa 1 2 3 unapatikana hapo, ni timu bora la bwana. Hata nisi tupige. Sisi bado tuko namba ngapi? Na akili ilikuwa kucheza Champions League. Ah, Manchester City number 1, Arsenal number 2, Man U number 3. Kila mtu win. Ni mbaya.
Unaekelea Man U kichwa, kwani wewe ndio unaenda kucheza eh? Ni brother yako anachezeanga huko. Niliwaambia ukiona cha mwenzio kikinyolewa chako tia maji, hauko mbali. Kazi ni kucheka Arsenal na kucheka Chelsea. Huko unajua siku yako itafika. Sasa the whole world is happy, tumefurahia. Afadhali sisi Chelsea tulipigwa na tukakubali. Wewe hujacheza, Chelsea ilicheza juzi, ukaona ikifunga bao 7. Ni venye tu Chelsea ilimaliza hizo bao 7. Arsenal ilicheza juzi pale na Sporting ikafunga bao 1. Wewe hujacheza for 24 days hadi akili ya players ilikuwa imejaa vumbi. Venye ilinyeshewa maji hivi wakakuja wakacheza matope. Sasa oneni leo, Mafans wao wanakuanga serious kushinda players. Ingekuwa ni nyinyi mnacheza players, at least ungekuwa tukijua Man U itashinda. Sasa oneni, wewe ukitaka Manchester United ikufungie bao na ishinde, saizi kunanyesha, tengenezeni tu mchezaji twenu mtupeleke Old Trafford tukachezee huko. Otherwise the whole world is happy na tuko na furaha sana, hata tumeacha kulia, ni furaha, so, tunafurahia sana sasa.
Na tukaendelea tukamaliza kwa amani na tukapatiana uongozi kwa amani. Jamani, hadharani mchana, hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu, nikasema sawa, ni haki yao watende yale wanataka.
Manchester United. First ever Premier League winner at Old Trafford. Yani mulikaa siku 24 ndio mshandwe nyumbani.
Siku 24 ndio ushinde nyumbani na wazee wako bottom 5. I mean, najua mimi nilipigwa nyumbani pia. But surely si wasi wako bottom 6, bro. Really? Unapigwa na timu iko bottom 6. Wewe hamna ukaa siku 24. Ay. Kuna kuwa chini lakini yenu ni exceptional. But tell you what, I fucking love it. Manchester United kama kawa, the gift that keeps on giving even when I least expect it. Come on, United.
Masagara, Masagara, umepigwa.
Ha?
Umepigwa.
Na nani?
Umepigwa.
Na nani?
Na Leeds.
Leeds.
Si mlisema ni hivi.
Ah, tulia.
Mlisema ni hivi. Aje.
Hii ni Manchester.
Aje, mmepigwa.
Man City itapigwa.
Masagara, mmepigwa.
Tulia. Kwani tuna compete?
Kubali, Masagara, mna compete Masagara, Kubali, mmepigwa.
Kwani ni Manchester ina compete na Arsenal kwa ligi? Nani ako na Arsenal kwa ligi?
Mmepigwa, mmepigwa.
Nani ako namba 2?
Wenda.
Nani ako? Ah, tulia kwanza, nani ako namba 2?
Masagara, kubali.
Tulia, nani ako namba 2?
Masagara, kubali. Ulisema ni aje?
Ah, tulie kwanza. Relax.
Aje, aje, aje.
Karibu ikue.
Aje.
Karibu ikue.
Aje.
Ni venye wametupatia red card.
Hakuna, hakuna.
Ni red card wametuharibia nayo.
Hakuna, mmepigwa.
Wewe enda uchukue ligi kama unaweza. Wewe enda uchukue ligi kama unaweza.
Ah, mmepigwa.
Si hatutaki ligi.
Aje, ulisema aje?
Hii ligi
Fanya hizo style zenu. Aje. Aje.
Enough is enough.
Watu wa Man U walidhani hawatafikiwa. Ai, furaha itaniua. Leeds wataniua na furaha. Hata game haijafika half time. Tuko na bao zetu ngapi?
Katimu kanauliwa, Man U timu gani? Washapigwa mbili. Leeds nakwambia nyonga mtu hapa hakuna kitu. Wameenda sijui wiki 4 wiki 3 bila kucheza ball, nadhani wanakuja na akili. Kumbe ni makamasi. Leeds nyonga mtu, timu gani hii Man U? Leeds woye.
Bruno Fernandes ni mnyama. Bwana Bruno Fernandes amepiga assist gani hiyo? Amepiga assist gani kupeka Casemiro? Yaani kila siku tu Bruno Fernandes asipopiga bao ni assist. Ashida anapiga mabao mingi, anapiga maassist mingi, anataka kuvunja record ya Thierry Henry wakiwa wameshikana na Mohamed Salah, lakini after hapo Bruno Fernandes umepiga mabao, umepiga maassist, utabebea nini Manchester United? Bwana Bruno Fernandes, omba transfer request. Kuja Arsenal upewe armband, beba EPL, beba Champions League next season sababu utakuwa pale Arsenal, beba FA, beba Carabao, quadruple bado dream is on next season. Bwana Bruno Fernandes, this is the time now unafaa kutoka Manchester United. Hey, ni mbaya.
We, amkeni bwana, amkeni. Wamefungwa tena bwana.
Watu wa Carrick Ball, mlikuwa midterm kusoma nini? Mpaka masi ndio imejaa kwa hizi timu gani hii Man U? Mnajifanya ati oh Carrick Ball. Nyinyi hamjui ball. Leeds inawapigia kwenyu nyumbani. Niliwaambia ni derby, si rahisi. Mimi naomba Chelsea next week msikue Cocomelon. Nipigieni Man U, Man U timu gani hii? Number 4 gani? Tuwatoe number top 4. Man U kwa top 4.
Ah, sisi tushazoea kupigwa. Hii kupigwa ni mambo ya kawaida. Hii ni sio malayman. Sisi tushazoea kupigwa, ni mambo ya kawaida. Hata in fact kushinda inatushtuaga.
Calm down, calm down. Take it slow bro. Enda tu home utulie. Ushagongwa. Ungoje tu kesho tukuje tuone hapa Atletico Madrid na Barcelona hapa Al Fakir. Pia Wednesday ukuje unikazie. Ukiona vile mimi napiga Sporting CP, sawa?
Okay.
Sawa? Alafu weekend bado kuna Premier League game. By the way, mnacheza na nani?
Chelsea.
Mko na Chelsea. Mko na Chelsea. Furaha tele tele hapa ndani ya Al Fakir.
Wanakuja kututolea hasira.
Hey, Man U wanaanza kugongwa mapema dakika ya 4. Hivyo hivyo Leeds. Hivyo hivyo. Tunafinya shingo. Man U nini?
Lakini makosa Manchester United wamefanya ni kurudi second half.
Wamefanywa nini kwani?
Wamepigwa kwao.
Na timu gani hiyo?
Leeds United.
Mabao ngapi?
2-1.
Nilisikia wapigangu.
Wamepigwa.
Pale Old Trafford. Ala.
Eri wangebaki tu kwa long holiday.
Ala.
Mbaya wewe.
Niliwaambia Manchester United ni timu ya wamama. Manchester United ni timu ya wamama. Timu inamaliza 1 month, inamaliza 1 month tena inapigwa, inapigwa, ilipigwa first half. Wasiende kusema ni red card ilifanya. Manchester United ni timu ya wamama, timu ya watoto. Manchester United hata si timu ya watoto, timu ya wamama. Timu ni moja, Arsenal timu kubwa.
Halo, Leeds woye. Leeds woye. Man U nini, timu gani? Tio ati umeka ati Carrick ball. Carrick ball nini? Ati huyo Martinez amekuja na mko na bahati ilikuwa mnapigwa bao ya tatu. Watu msikose bundles, ndio form ya bundles. Lazima tuone hii game mpaka mwisho, ndio form ya bundles. 1 hour 19 bob. Mpaka midnight ama mpaka kesho 55 bob. Ndio hivyo mabundles, lazima tucheke wote.
Michael Carrick apimwe. Bwana Michael Carrick, manager wa Manchester United, hata si manager, hajatosha kuitwa manager kama Mikel Arteta. Huyo ni caretaker, interim manager. Ametia oh, amepigwa na nini jameni? Na Leeds United. Ati yo Carrick book, Carrick ball iko wapi leo? Carrick ball utueleze ni ball gani hiyo? Nataka utueleze leo tujue ni basketball ama ni netball, sababu haina haja tukuforcie, ama ni American football, because sasa umeanza kutoa your true colors. Nilisikia rumors ati oh, anapewa long time contract. Sasa si ameanza kutoa true colors. Tunataka kujua kama ni Amorim ama ni Ten Hag ama ni Carrick huyu. Hatuelewi. Carrick aluzingi bwana. Maybe tu ana losing to interest ama weight. Lakini ame lose game jameni. Kwani kumeenda watu wa Manchester United?
Amkeni, amkeni, huu, wamepigwa, wamefungwa, wamefungwa na yule mwovu, wamebebeshwa, wamebebeshwa mizigo mizito. Yaani watu walienda moon, wakazunguka earth, wakazunguka moon na wakarudi bado earth. Kama Manchester United haijacheza game hata moja, wamekuwa off ya 24 days, na hiyo ndio game garbage wamepeleka kwa kiwanja kucheza, alafu wanataka kujicompare na sisi aje? Aje to this week silence courtesy of Noah Okafor. Leeds United, asanteni, mumetusaidia, mumetutoa kwa kelele jameni, mumetuokoa, mumetusaidia, thank you. Wednesday Sporting takuwa mbaya.
24 days. I waited 24 days to watch Man United, to watch them play like they've never seen a ball. Man United, you should be ashamed. You should be ashamed. What is wrong with you? What is actually wrong with you? Ni mbaya. 2-0 before halftime. 2-0. Mind you, we have not played in 24 days. Ni nini mbaya na nyinyi? Like, oh my days. Oh my days. Send help. Because you test me every day. You test me.
Yaani Man U mnapigwaje na Leeds? Makosa mtafanya ni kurudi second half. Heri mngebaki tu long holiday. Yaani mnapigwa na timu ndogo jameni.
Hata wana aibu.
Hata mna aibu.
Ni mbaya.
Makosa mtafanya ni kurudi second half. Ni mbaya wewe.
Manchester United, msifanye makosa mrudi second half. Ati oh, pale ni OT. First half jameni. Noah Okafor hajaifunga bao pale EPL. Yaani amekaa ngoja Manchester United. Amepiga ngapi? Bao mbili kudingli. Ara nyama kota hivi haraka hivyo jameni. Hey, yaani Michael Carrick, sai change tactics manze. Weka Bryan Mbeumo. Na usipoweka Bryan Mbeumo mtauliwa. Bana msirudi second half. Yaani Leeds nawapiga mbili mtungi. Mbili mtungi mlipiga 4-0. Bana Man U ni wanyonge. Msirudi second half. Yaani mngebaki long, long holiday. Mngebaki long holiday. Juu ni mbaya.
Manchester United hamfai hata kujiita Manu, mjiite tu Manu. Manchester United, more like Manchester we are not united. Lakini what a week. Arsenal imechapwa, Chelsea imechapwa, Manchester United imechapwa. Liverpool kwanza hata wanadhani wanacheza hii stadium iko hapa Kasarani. Anyway, najua mko very depressed. Tafuteni mtu wa Manchester City awape pep talk.
You get it?
This week ofisini mnafaa kufanya kazi kama mmesimama. Juu nyi wote hamfai kuwa juu ya table.
So, you want to tell me that Manchester United, aka Mama Esther United, has been humbled, harassed, humiliated, and taken down by Leeds United? After waiting for 24 days, 24 days without football, this is what Manchester United is going to collect. 24 days without playing any football. The best that Manchester United could get with Leeds United is a lose. And yet, the Manchester United fans have been laughing at Arsenal, have been laughing at other teams losing, and other teams have been having football. What was the essence of them playing then? If they knew very well that they were going to lose after 24 days, why wouldn't they have stopped to play and just allow to continue without holiday? Eh?
It's a criminal offense. In fact, FIFA should investigate. Why would a team wait for 24 days so that they can lose? It's a football criminal offense. In fact, Manchester United fans should sue their coach, Michael Carrick, for wasting their time after 24 days. Unfreaking believable. Hey, hey, hey. Anyway, let me mind my own business. As far as we know, we are happy.
Na hakuna siku Mungu ataibisha Arsenal alafu ati ainue Red Devils. Mungu ashirikiane na shetani.
Hey, United fans, close your mouth. It is stinking. London forever, whatever the weather. United, London. Are you lot lost or what? I'm actually confused. Did you take the wrong bus, wrong city, wrong club? You had 24 days. 24. Not stress, not pressure, just vibes and vacation rested. A fresh, full energy, just to come back and serve rubbish. Oh, I can hear it already. Oh, but United dominated when they had 10 men. Dominated what? Dominated excuses? Dominated disappointment? You had one job, one competition. You lots are doing seasonal work, yeah? 24 days rest just to drop this. Send them back on holiday because clearly that's what they do best. This is not a football club anymore. No! This is a travel agency, if you ask me. London forever, whatever the weather.
That is it! Leeds United have waited 45 years for this moment. Leeds United have won a league game at Old Trafford. What a night! What a performance! What a story!
Better than the rest. Better than the rest.